Mambo guys, jamani, sio lazima kuhadisia kila kitu ambacho boyfriend wako au mume wako anakufanyia kwa marafiki zako au unaoita ma BFF manini. Kuna watu ambao hawakupendi, wanakuchukia, wako tu hapo kwa sababu kuna kitu ana benefit. Lakini pia hiyo kuongeongea kuhusu mahusiano yako yanaweza yakaleta wivu kwa huyo best friend wako, akaamua kumchukua huyo mtu wako, alafu hauna mtu wa kumlaumu. So nimekutana na hii confession huku kwenye social media ya huyo msichana ambaye alikuwa anaelezea alichomfanyia best friend wake. Ngoja tumuite huyo best friend Mary, alafu huyu msichana anayehadisia story tumuite Amina. Amina anasema Mary alikuwa na huyo boyfriend ambaye walikutana and then wakapendana, na huyo boyfriend alikuwa ni mtu mzuri, yani alikuwa anamtake care vizuri Mary, alikuwa anampenda, yani hata mtu ambaye yupo nje alikuwa anaona. Na ikafika mpaka point wakafunga ndoa, lakini upendo haukupungua. Na Mary sasa, kwa sababu alikuwa anamwamini sana huyo rafiki yake Amina, alikuwa anamhadisia kila kitu kinachotokea kwenye ndoa yao. Akinunuliwa kitu anaenda anasimulia, anamsifia mume wake kiasi kwamba yani mpaka Amina akaanza kuchukia, like kila wakikutana Mary anachoongelea ni mume wake. So Amina baada ya kusikia story nyingi nzuri za kuhusu mume wa Mary, akaamua amchukue, yani amuibe, kwa sababu anamsifia mume wangu sijui ni faithful, mume wangu hachiti nini. So akasema okay, ngoja nimuoneshe huyu msichana anayemsifia sio alivyo, I mean sivyo alivyo. So kweli akaanza kujaribu kumchukua huyo mume wa Mary. Amina anasema alijaribu kila njia, akienda huyo mume wa Mary anaonekana yani yeye amefocus na mke wake, alikuwa yani hasikii haambiliki. Amina akawa amechukia kwa sababu kashindwa kumchukua mume wa Mary. So akaamua kwenye akili yake kwamba amwekee sumu mwenzie, amuue, and then baadaye aje akamchukue mume wake. Na ndio hicho alichokifanya, akamwekea sumu mwenzie, mwenzie kweli akafa. Yule mume wa Mary alisikitika sana, akalia sana kwenye msiba. Na huyo Amina kwa sababu alikuwa na yeye anatafuta njia ya kumuingia mume wa Mary, akaanza kama anamcomfort, kwa sababu mume wa Mary alijua huyu Amina alikuwa ni rafiki wa Mary na walipendana, akawa anamsikiliza na nini. Hapo sasa baada ya msiba wakaanzisha mahusiano. Anasema kweli alifanikiwa kumchukua huyo mume wa Mary, wakaanza maisha, wakafunga ndoa na nini. Sasa shida ikaja, huyu mtu ambaye Mary alikuwa anamuelezea kila siku kwamba yuko hivi na hivi, tabia zake zikawa tofauti na alivyoambiwa. Japokuwa alikuwa anamjali yeye pamoja na familia yake, lakini alikuwa anachiti, yani kama hayupo, yupo kama hayupo vile. Na anasema hakuna mtu ambaye aliwahi kujua kwamba yeye ndo aliwahi kumuua Mary, lakini kinachotokea kwenye maisha yake sasa hivi anajuta alichokifanya. Anasema tangu aolewe na mume wa Mary wamebarikiwa watoto 6, na watoto wote 6 ni mazezeta. Anasema ni wote hawajiwezi, kwao wanahitaji mtu wa kuwatekea kila muda, kiasi kwamba ikabidi aache kazi, abaki nyumbani na wahudumia watoto. Na mume wake kila siku anashinda yuko kwenye trip, anasema ni za kazi, so hajui kama ni kweli au sio kweli. Lakini mpaka sasa hivi mume wake ana watoto kama 3 nje ya ndoa, yani upendo kama haupo kabisa. Anasema maisha yake yamekuwa magumu sana kiasi kwamba kila siku anazunguka kwenye makanisa kutaka kuombewa, lakini anaambiwa mpaka aconfess alichokifanya ndo yani maisha yake yatabadilika. Anasema hawezi kuwaambia watu wake wa karibu, lakini amekuja kwenye internet kuongea ili watu wasifanye makosa kama aliyafanya yeye, kwamba alimuua best friend wake ili apate maisha mazuri na mume wa best friend wake, lakini kaishia kupata shida. Lakini yote haya yalianzishwa na Mary. Mary alikuwa anajisifia kila saa, anaongea mume wangu hivi, mume wangu vile. Jamani, tujifunze kukaa kimya.